Miaka zote tumeona baba yetu aking'ang'ana atangazwe tu hata siku moja yeye ni rais wa hii nchi yetu ya Kenya. Lakini ile tendo huwa ilinafanyika wakati ya kuhesabu kura, sisi tunaona baba yetu kweli ameshinda. Kunakuja kukeuzwa tu kwa meno na mdomo, wanatutangazia mtu mwingine mwenye hatukukuwa tunatarajia. Sisi tunatarajia Raila Amolo Odinga, wanakuja kutuambia vitu vingine tu, kututangazia vitu vingine ndio vimeshinda. Nataka kuambia the state ile walifanyia baba Raila Amolo Odinga jana, kwangu mimi hata hii kufaa, hii kufaa inawezekana aje baba akiwa uhai amungeweza kumtangaza yeye ndio mshindi wa hii nchi yetu ya Kenya kwa uchaguzi ambayo imefanyika, hata ingelikuwa ya 2022 ama 2027. Ikifikia sasa baba amekufa, mazishi yake kama state mumfanyie kama mlivyomfanyia jana. Sasa mnamfanyia the state na ashakufa. Sasa maana yake ni nini? Ama furaha yake ama furaha ya familia ni nini? Mimi niliona hiyo ilikuwa tu kama bure tu, na baba ni kama vilikuwa visarakasi, sababu hamwezi ati mnashangilia mtu osi ati amekufa, eh? Mtu ambaye amekufa hamukumfanyia akiwa mzima, eh? Amekufa ndio mnamfanyia. Na baba angefufuka hiyo jana kabisa, afufuke. Huwa wanafufuka, waliokufa wanafufukanga. Tuone baba amefufuka. Na nyinyi ati mnasema ati mnamfanyia the state sijui nini, eh? Ati mnataka kumzika ati ke serikali, eh? Ah, hiyo naye hapana, mimi hata sikukubaliana na hiyo. Nimetoka hapo, mimi naye nataka kuongea about baba. Baba akiwa mzima, mimi nataka nimkumbuke baba yetu Raila Amolo Odinga wakati ya kampeni. Wakati ya kampeni baba yetu akisema anakuja Nakuru County, alikuwa anashukia huko Molo, anakuja Njoro, ndio huyo anakuja Kaptembwa, baba yetu ndio huyo, saa ingine apite hii shamba kwa anateremuka hivi mpaka kwa kiwanja ya Mazembe. Ukitaka kujua baba yetu Raila Amolo Odinga amefika kiwanja kwa kiwanja, utasikia sauti tu, haya haya. Ukisikia hiyo sauti ujue tu baba yetu Raila Amolo Odinga amefika kwa kiwanja.